Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Tunaendelea na masomo yetu mbalimbali yanayohusu na masuala ya nyota. Leo tuna somo la mshale. Mshale, somo letu la mshale. Mshale huyu mshale ni somo ambalo leo nimewaletea. Tutaendelea mpaka tuyamalize masomo yote ili kusudi kila mmoja aweze kutambua majambo yake katika masuala mazima ya nyota. Ni kipi ukifanye, ni kipi usikifanye, ili kuweza kuendeleza mambo yako yaweze kwenda kizuri na sawasawa. Asante sana. Mshale, watu wenye nyota hii ya mshale wanapenda sana kusafiri safiri. Ni watu ambao wanapenda safari za hapa na pale. Hawapendi kukaa sehemu moja. Anaweza kumsikia sasa hivi yuko kwa fulani, mara kachomoka yuko kwenye kwa fulani, mara leo nikamsalimie fulani. Yaani wao ni watu wa namna hiyo. Sasa ukioa mtu wa mshale kidogo uwaga hawapendi, huwa hawapendi kutulia majumbani kwao. Wanajali sana marafiki na watu wao wa karibu. Wana marafiki wengi. Hawa watu wanapenda kuwajali marafiki, ndugu, majirani, na pia wanapenda sana kuwa na marafiki wengi. Asante sana. Wanapenda kuuliza sana maswali. Kama Sheikh wangu Abduli, utasikia babu hiki kina babu hiki. Sasa huyo utakuta ni nyota ya mshale. Wanapenda sana kuuliza maswali kuhusu kila kitu ambacho wanachokiona, basi wanapenda wakiulize ili waweze kukifahamu. Na pia vile vile hata kama si kukifahamu, hata kama anakifahamu, basi anaweza kuuliza tu ili mradi ameuliza. Asante sana. Ni watu wanaopenda kufanya ngono kwa muda mrefu. Ni watu ambao wanapenda kufanya mambo ya upendo kwa muda mrefu na hisia zao ziko mbali. Na inashauriwa kwamba wapenzi wao wawe na ubunifu. Yani unapokuwa na mtu wa namna hii, basi kuwa mbunifu basi angalau ili kuweza kumfikisha katika mahali ambapo sasa na yeye hata kama mnaenda kule Kariakoo, na yeye aweze kufika, sio ufike wewe peke yako. Wanapenda sana uhuru. Wanapoingia katika mapenzi wanakuwa waaminifu. Wanapenda sana uhuru, na pia wanapoingia katika masuala ya mapenzi basi huwa ni waaminifu. Mwanzoni wanakuwa wagumu sana kujihusisha na masuala ya mapenzi, lakini wanapenda sana pia kuwa na amani katika uhusiano wao. Wanapenda sana wakati wote kuwa na wapenzi wao karibu, na pia wanapenda kupata wapenzi wapya. Hawa watu hawapendi kuwa na mtu mmoja tu kila siku kama wali na maharage, kila siku kila siku kama jela. Wanapenda kubadilisha msosi. Wanapenda kubadilisha msosi. Pamoja na kwamba wenye nyota hii wanapenda wawe huru na wenye kujiamulia jambo. Wanapenda wao wajiamulie jambo, na jambo yao wajiamulie wao wenyewe, hasa katika masuala ya starehe na nini. Basi ukimkataza anaona kama vile unamnyima uhuru wa kuishi duniani. Kuishi duniani. Wanapenda sana kuwa huru na kujiamulia wao masuala mbalimbali ya kimahaba. Wenye nyota hii wanapenda sana kujihusisha na makundi. Wanapenda kujihusisha makundi makundi, huwa wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Wanatenga muda wa kuwa na wapenzi wao, lakini wao wanapenda kukaa katika vikundi vikundi.
Wanapenda vikundi vikundi. Kukaa katika watu wengi, unaweza kumkuta ni mdada lakini anapenda tu makundi makundi makundi, namna hiyo, jua kwamba ni wa kanyota haka. Ni watu wachangamfu sana na ni wenye kupenda sana, lakini tabia yao ya kutojali inawafanya wapenzi wao wajione kwamba wanakosa mapenzi, wanapenda wanakosa mapenzi au wanakosa uhuru wa kimapenzi, wanakosa uhuru wa kimapenzi wanapokuwa na wapenzi wao, kwa sababu watu hawa nao kidogo ni kaguu na njia, wanasema hivyo, ni kaguu na njia. Sasa wapenzi wao wanakuwa wanakosa uhuru wa kuwa nao mara kwa mara katika mambo ya upendo. Siku yao nzuri ni siku ya Alhamisi mchana na siku yao mbaya ni siku ya Jumatatu mchana. Tuko pamoja. Siku yao mbaya ni siku ya Jumatatu mchana na siku yao mzuri ni siku ya Alhamisi mchana. Mafusho yao au ubani wao ni udi na kafur. Kafur, ukienda katika duka la madawa uliza tu kafur, watakuonyesha kafur. Hiyo ndiyo nyota ya mshale. Asante sana. Wanapenda kusafiri na pia vile vile wanapenda kuzurura zurura, wanapenda vikundi vikundi, na ni watu pia nao wanapenda katika masaala ya mambo ya mahaba aandaliwe haswa, la sivyo utagonga mwamba. Asante sana kusikiliza Saada Ngeni. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vyetu kwa ajili ya kupata elimu ya masaala ya nyota. Hatujafika patamu, tutafika. Basi wewe subscribe ili uendelee kupata mafunzo zaidi na zaidi. Wabeja sana, goodbye.